Mfalme kama wewe, katikati ya wafalme, sijaona mfalme kama wewe, mfalme kama wewe, mfalme kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, mfalme kama wewe, mfalme kama wewe.
Mũico ndũkinyaga. Kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Ewe Imanũeli hamwe na hinya ithuĩ. Kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Kĩara gĩaku kĩgunĩkagĩra. Nairobi. Guoko gwaku nĩkuo ngũinagĩria. Hallelujah. Amen.
Thank you, be blessed, be blessed. Hallelujah. We ambao hauko kwa laini, kaa chini haraka, uache manabii wakiwa wamesimama. Mi naona manabii waache kama wamesimama. Haleluya. Nimekuambia laini ya Mungu haiwezi vugirika na mtu. Haleluya. Yenye Mungu ameamua hudumu leo lazima itahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima itahudumu, lazima itafanya kazi. Kwa hivyo kuna Mungu mbinguni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mbinguni kimbilio, kuna Mungu mbinguni tegemeo, ambaye anapenda walio wake. Na tutabarikiwa sana na tutatendewa mambo iliyo mazuri, tutatendewa mambo iliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Na utabarikiwa sana. Kila mtu akae chini. Nataka kuona kila mtu ambaye haiko kwa nini amekaa chini. Laini za hii kanisa asishikiliagu sana, lazima mtu ajiombee control kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumeongea muda mrefu sana na kwamba laini ya mnabii inafaa kuwa imara kabisa. Haleluya. Mungu naye anatenda mema na anatenda mambo ya ajabu. Tuambie Jehova.
Jehovah Master Rabbi.
Ndio.
Ya Q Master. Ya Jehovah Levi.
Niguo tupigie Mungu makofi mazuri, amesaini hiyo sifa.
Ya Master Levi.
Pigia Yesu makofi mema, hiyo sifa imekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni vyema kukubalika ndani ya sifa, hiyo ndiyo chakula ya Mwenyezi Mungu. Na akishashiba lazima mema iteremuke na ya ajabu. Jehova.
Ya Master Levi. Ya Jehovah Q. Ya Master Relation.
Niguo.
Ya Q Levi Master Q.
Niguo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuambiwa tunaambiwa na Jehova ya kwamba hiyo sifa tumesifu imemfurahisha akiwa kiti ya mbinguni na akiwa mji wa mbinguni, na tunaambiwa kwamba tuishi kusifu Mungu ni sababu hiyo ndio huwa chakula yake. Bwana asifiwe. Hiyo ndio huwa mema ya Jehova. Haleluya. Hivyo tutilie mkazo hiyo kuendelea na kumsifu Bwana na kumuinua, tukijua ya kwamba anapokula sifa lake ama anapokula sifa yake huwa anateremsha neema na kibali cha ajabu. Jehova.
Ya Master Levi. Ya Q Levi Master Jehovah.
Niguo.
Ya Levi Master Q. Ya Jehovah Levi. Ya Master Q Jehovah.
Niguo. Bwana asifiwe. Hivyo tunaambiwa na Mungu sababu hiyo sifa tumesifu, tunaambiwa ya kwamba ili shina Mungu anasema kuna kazi amefanya sirini. Bwana asifiwe. Kuna kazi amekuwa akifanya sirini, kuna mambo amekuwa akifanya yeye mwenyewe kama Jehova, na Mungu anasema ya kwamba shina lake kuna kuenea zaidi. Bwana asifiwe. Kuna kuenea zaidi, kuna kuzidi kupenda lepo kwa ingine. Bwana asifiwe. Ni sababu kuna Mungu anapenda shina lake. Sema Jehova.
Oi Master Levi. Ya Q Levi Master.
Niguo.
Ya Jehovah Levi. Ya Master Q.
Niguo.
Ya Jehovah Levi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba ni bali tumetoka na hapo tumefika ni Jehova. Kwa Mungu anasema pande hii, pande hii, pande hii na pande hii zote nne kuna kuenea zaidi. Bwana asifiwe. Mungu ni kuongea naongea, anasema ya kwamba tumepitia mambo mengi kama hili kanisa, tumepitia majaribu mingi, tumepitia mitihani mingi tena zaidi. Na yote Mungu anasema ya kwamba tumekuwa tukipita mitihani na njia ya ajabu. Si upigie Mwokozi makofi mazuri. Mungu anasema kuna mitihani tumekuwa tukipita ambayo anafurahi nayo akiwa mbinguni. Hivyo kuna kuenea, kuna kubarikiwa na shida na Mungu, kuna kutukuzwa sana na Jehova. Sema Jehova.
Ya Jehovah Levi Master. Why relation Q Levi?
Niguo.
Why Master Levi Q? Ya Master Jehovah Levi.
Mamu nayo naambiwa ya kwamba na unasikia una kabisa kuambiwa why. Where were you yesterday?
Hey Jehovah.
Hiyo ni story ya jana. Ulikuwa wapi jana? Wewe ni Heroda, kwa nini hukuwa safarini jana? Umeambiwa why tena? Hivi karibuni umeulizwa why na Mungu? Kwa nini umeulizwa? Nini? Hebu kuja na hapa. Kuja na hapa. Si ni vyema aniambie kwa nini Heroda walikuwa safarini jana, kwa nini hakuweza kuwa kwa safari?
Bwana Yesu asifiwe. Asipokuwa na sababu ya kutosha, ninaona hiyo kitu huwa imeingia. Kuja hapa mama. Okay, sema Jehova.
He Master Levi. Q Levi Master Redemption. Hi Master Q. Hi Master Levi.
Okay, hebu nikuulize swali.
He Jehovah.
Wakati utakuwa na kazi yako uhitaji watu hao wakose kuja, utakasirika?
He Master Q.
Hao watu wote tulikuwa safari jana mama. Wewe ukupatikana sababu hiyo sababu. Wakati utahitaji jambo wakose wote, utakasirika? Wakwambie wote sitaweza sababu ya sababu ya sababu, hata mimi hapo. Utafurahia? Ngoja tuongee ukweli watu wa Mungu. Utafurahia? Ama mnadhani tukienda kwenye tulienda jana Mungu hakuwa nasi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione evangelist hakuwa nasi jana na Heroda. Hebu simameni juu mahali mko. Kuna safari tulienda jana. Hebu nione mtu wote hakuwa huko. Haya, evangelist na Heroda. Haleluya. Unajua afadhali maandiko inasema Mungu huwa ana rebuke, ana warn na ana correct in our life. Hebu sema evangelist kesho ama upatikane na jambo uhitaji evangelist yao wote na Heroda. Wote wasimamize vijisababu zozote zile. Unaweza furahia ukiwa na jambo lako?
Siwezi.
Huwezi furahia. Na unadhani wa jana alifurahia sababu ya kukosa? Unaona taraki nyingi akona na wewe brother yake.
Ndagĩkena.
Kwa hivyo kuna watu inabidi watubu kabla jioni. Kabla tuondoke hapa, waombe Baba yetu aliye mbinguni mara saa. Unanielewa vizuri? Mamu, no ri ukoya. Tondu kĩrĩa mũndũ ahandaga no arĩge. Kana tiguo andũ a Ngai? Kaĩ kanitha wa roho kaĩ tũgĩtuĩkire a roho twagĩthũka? Tutuĩkaga roho twakĩagĩra, tiguo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari tulienda jana na mtu wote angeona si ni waende tu na warudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hao watu wenye hawakuenda watahitaji wengine, watafanya nini? Si ni lazima wajiconnect na Mungu zaidi? Na sababu ni wazuri wote wenye hawakuenda, wapo wapigie makofi sababu ya Mungu. We Evangelist Julia, eni hii kanisa lazima hii group nimechagua Evangelist Eroda, ile kona huko ama ile group huko. Ujue hiyo group ni ya muhimu sana maishani mwako mama. Juu unaulizwa why, alafu baada ya kwenda unauliza Mungu maswali mingi, kuna mambo inafanya utaabike. Unaambiwa si wakati wa kutaabika, ni wakati wa kumtegemea Jehova. Si amekutoa mbali na ni mbali unae? Si amekushindania? Si kuna muujiza uko hapo nyumbani ulipata hivi karibuni? Hata muda unaenda sana. Mungu anakujaga pole pole, anafanya haya, anafanya yale, bora tumjulishe yote tulio nayo na yote iliyo kwa roho yetu. Jehova.
He Master Levi. He Q Levi Master.
Niguo.
He Redemption Q Levi. He Master Q. He Master Redemption.
Mwathani. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tero ya niba lazima tuenee sisi zote pamoja. Hii kanisa hakuna mtu anafaa kuachwa, wengine wakibariki. Tunafaa kwenda tukibarikiwa sisi zote pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali shetani anaweza kukuiba tu mafikira kidogo ama arushe karoka, angalie kamutego fulani, ni lazima hiyo mtego Mungu ategue mapema. Bwana asifiwe. Na anapotegua watu wake wanazidi kubarikiwa na kuinuliwa, nayo maisha inazidi kubadilika. Jehova.
He Master Levi Q. Why Levi Q?
Niguo.
He Master Levi. He Jehovah Levi. Mpango validation Q Levi. Hi Jehovah validation Master.
Okay.
He Q Levi. He Master Levi Q.
Nima, nima, nima.
He Jehovah. Hi Master Levi.
Niguo.
He Q Jehovah. He Levi Master.
Niguo. Okay.
He Jehovah Levi.
Nĩndaigua.
Okay, Master. Okay.
Nimesikia. Okay, Lydia. Okay, Master. Bwana Yesu asifiwe. Sila muhimu ni kuombeana zaidi, na tunapojua hivyo mambo inabadilika. Haleluya. Na mambo inakuwa mazuri. Kwa hivyo mahali popote huko na ile ofisi Mungu amekuweka, hakikisha unafanya kazi at your level best. Haleluya. At your level, jikoni, ile kikundi kyote huko, everywhere you are, hata kama huonwi na watu, make sure You are doing the work of God excellently. Tell your neighbor excellently. Unajua hii kanisa ufanye nini ama ufanye nini mahali popote Mungu, hata kama mchungaji hayuko, nani hayuko, Mungu anaonaga mahali popote kona zo. Ni Mungu supernatural. So hivyo lazima aone kila mahali, ni lazima atuambie ukweli kwenye kunafaa mabadiliko kubadili na mambo yote inakuwa mazuri. Ndio kanisa nayo inaendelea na inakuwa na a good future. Sema Jehova.
Ya Jehovah Rideta Q Master Redemption Jehovah.
Hey, Master.
Divine Master Redemption Q Jehovah.
Hey.
Rideta Redemption Jehovah.
Hey.
Ya Master Ridai.
Niguo.
Ya Jehovah Ridia.
Hey.
Jehovah.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jehova anasema ya kwamba shina lake liko imara, shina lake liko na usafi mwingi sana na pia na utakatifu wake akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Kenye tunaambiwa, sikiliza vizuri hapa, chenye tunaambiwa ni kunyenyekea kona zote. Haleluya. Sababu Mungu anatuangaliaga kila wakati. Tunyenyekee. Tena nipa kunyenyekea kabisa. Hata kama unahisi kama wewe ni mnyenyekevu, nyenyekea kabisa. Hiyo ndio jambo ambalo ni la muhimu maishani. Sema Jehova.
Jehovah. Rida Q. Ridia. Desho. Avaraita.
Niguo.
Daridia.
Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho ni vyema kukata kauli njema. Tero ni vyema kukata kauli njema. Haleluya. Unaona venye mnabii anafanya miguu? Ni vyema kukata kauli njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati naulizaga swali moja kwa hii kanisa. Hamjuagi nikidaulizaga hivyo kwa nini? Mnajua kwa nini naulizaga hiyo swali? Kuna wakati naulizaga ni nani, ni akina nani wameamua Emmanuel ndio kanisa yao? Hebu niwaone kama leo. Yaani wewe roho yako unasikia ilifika Emmanuel, ili ukiulizwa na watu na hapo nje, hii ndio shina lako. Haleluya. Hebu nione mkono wako juu vizuri. Leo hapo unasikia uko Emmanuel, ulifika ukapona, maisha ikabadilika, huko uliko sasa unakujaga, umeamua kuja, haleluya, na huna lingine. Nione mkono juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kukueleza na wewe. Mauzito ikija na majaribu maishani, ndugataganirie mago, ndugataganirie ũhoro ũyũ. Tero ya neighbor, kaa imara. Msalimie mwambie kaa imara. Sababu mahali umeamua ni pale. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, chukua mtoto wako ukaniinulie ibada ya kuteketezwa kule nchi ya Moria, mlima mojawapo nitakao kuambia. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kufika ile kanisa unafaa kushiriki miaka yote, na ndio kanisa la Timitaro yu kitu mjuagi. Kama hujafika ile kanisa unafaa kuwa ndani yake kupitia kuwezeshwa na Mungu. Wacha kushindania na baraka, hazitakuja. Baraka zinakomadiwa na madhabahu. Tero ya neighbor, elewa hivyo. Kwa hivyo the moment ni wewe ni wa hii kanisa, ni wa ile, ni wa ile, ni wa ile, ni wa ile. Wewe mahuti ma mundu no ukahĩa. Tero cio ngĩmuone ahĩaga. Simsalimie mwambie mtu anachomekaga. Na nimekwambia hivyo, mimi sikulazimishi kusoma Emmanuel. Si ni Mungu aliwaleta? Si ni Mungu alileta roho yako hapa? Na ukahisi umefika na hapo ukasikia ndipo unafaa kushiriki. Haleluya. Nao unapofika hapa haumalizagi mwezi moja na nusu bila sisi kuwa na ibada ya mafuta. Si tunakuwaga na ibada ya anointing service. Ibada ya anointing service inakuwaga ya nini? Watu wamekuja wageni hapa na wamesikia hili ndio shina wanafaa kushiriki, wanapakagwa mafuta anointing ile after kujazwa na Roho wameokoka, wako na Mungu, wanafanyagwa ibada ya anointing, wanakonektiwa na Mungu. Haleluya! Kutoka hapo uanze kutafuta Mungu kivyako. Kuna watu wengine wakuja katika hili shina wanaombewa wanapona mashida makubwa, alafu wanadhani the same maombi ndio itawaletea utajiri. Tell your neighbor utatafuta Mungu. Hey, tell your neighbor utoga wako. Mwambie your neighbor utatafuta utajiri wako kwenye ulipotelea. Kwa nini watu hukua kwa ile kanisa ile ile ile? Ni sababu ya moja tu. Sababu anakaa hapa, aliponywa, alafu anakaa anashindwa kwa nini pesa hazikuji. Nani atakuletea pesa? Nani atakutoa siku akupeleke double? Sio Pastor Njoroge na sio kanisa. Ni unapopona uwe connected from there. Soma kiugo kia Ngai. Soma neno la nani? Likusaidie. Otherwise mimi kuna watu wameniacha wakaenda miaka mingi. Haleluya. Sisemi kwa ubaya. Lakini nataka Emmanuel nikwambie, unapofika hapo sikia roho yako imefika, unakuwa connected.
Tafuta sasa Mungu mwenye utajiri, fedha na dhahabu. Tena soge turatongera guku. Msalimie mwambie tunatajirikia huku. Bwana Yesu asifiwe. Bora unapokuwa connected, wacha mambo mingi na makanisa ya watu. Eti Emmanuel waigua no wakinya, eti Ngai wakũreire kuo. Kimeria. Mungu anakujaga pole. Ama mjuagi hivyo? Ah, nipe Biblia ya Kiswahili. Nani ako na Biblia ya Kiswahili karibu hapo? Fungua Deuteronomy ndio tumalizie. Deuteronomy. Si ni Kumbukumbu la Torati, hebu nifungulie tuone. Bwana Yesu asifiwe. Umepata Deuteronomy? Deuteronomy umeiona? Kumbukumbu la Torati. Nani ako na Kiswahili? Oh, ndio hii. Kumbukumbu la Torati 7. Hebu enda 7. Ndio watu wengine nataka upone leo. Tayari wanipa leo kuna uponyaji. Ah, msalimie mwambie leo kuna uponyaji. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 7:22 inasema hivi 22. Naye Bwana Mungu wako, Kumbukumbu la Torati 7:22. Naye Bwana Mungu wako atayatupilia nje mataifa mbele yako kidogo ki. Listen here. Unapokuja Emmanuel, namba 1 ukija Kenya unashughulikia kwa namba 1 ni uponyaji. Hii kanisa huwezi hudumu na ugonjwa. Tena ni haiwezekani. Unapona tumbo, kichwa, where you must be healed first of all. Ndio wakati wote umesimama mbele ya umma unaambia watu Bwana asifiwe. Usiambiage watu Bwana asifiwe ukiwa na pepo umebeba. Arusasi, stroke, whatever, whatever, all that you must be healed. After that ukikuwa healed ama ukiponywa, si Mungu amekuponya. Now wait for him again. He will come pole pole akifanya mambo mazito na mazuri kwa maisha yako. Pole pole. Kwa hivyo watu wengine tuko 2023, umekuja hapa huduma leo, umeponywa mguu, umeponywa mahali, alafu unataka after 1 month upate Prado. Eh? After 3 months uko na plot yako. After 6 months unataka harusi kubwa kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. After a while, ona ithuĩ wasijai, by the way, unaona kama mimi mchungaji, kuna mambo najua Mungu hajanifanyia, sio makosa nimefanya, na mimi najua amekuwa akifanya mambo, na leo hata leo atazidi kufanya tukiendelea. Ni pole. Tero yonipa pole pole. Na Maria nasema hapo chini, akifanya mambo mengine mara moja kutatokea wanyama, utakurwa. Utakurwa. Sasa hivi mnadhani ati Mungu alibariki na Prado usiku, nikuje naye hapa na mjue ni yangu. Wote nyinyi mtaenda mkiuliza ilikuja namna. Bwana Yesu asifiwe. Tero nipa elewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yako kidogo kidogo haikupasi kuangamiza kwa mara moja. Wewe unataka kuja hii kanisa iko na breakthrough, inafanywa kwa muujiza mambo yote, unataka the whole sum of your life Mungu adiru nayo na siku mbili. Ngetha twitire wacenjia. Tena ucio Ngai nĩakuonagĩra haraihu wega. Msalimie mwambie Mungu anakuoneaga mbali. Bwana Yesu asifiwe. By the way, niwaibie siri moja ingine hamjui. Kuna watu ambao wamekuwa matajiri lakini Mungu amewanyima sababu wengine wakitajirika kiwango fulani Ngai nĩona no makamũtiga. No mũhaka ũiguithie Ngai wega hĩndĩ ĩmwe. Mwathani niĩ ona ũngĩnginyia haha ndigagũtiga. Tondũ rĩrĩ, we pengine ni uzima wa milele na anaona wewe ni uzima wa milele na anaona pesa wewe inaweza kukutoa kwake. Wewe ũgũtũria na 4,000 mwisho. Utashindwa na kulipa rent, kukula na kunywa na mavazi na kulipa shule. No makeria mahu ndio giki giki kimundu giki.